Jackson, sasa pesa za huyu mwanadada mbona unakula tena na mwanamke mwingine?
Unataka nikujibu?
Tena kula na mwanamke mwingine.
Daktari,
Unataka nikujibu?
Yachemuka.
Oh, kwa hivyo mnaamini hizi vitu zinasemwa hapa?
Tunaamini. Tumeona huyu daktari sana, acha nikwambie tunaamini.
Mnaamini? Ni sawa basi.
daktari, daktari,
Unajua
Usiamini hawa watu babe.
kwa hivyo pesa yangu hawakuli na Helen tu, kuna mtu mwingine?
Babe, usiamini hawa watu. Hiyo ni uongo.
Sababu title iko karibu, hiyo ndo nataka nianze nayo saa hii.
Helen, ulinifanyia mabaya, mkaniletea wasichana airport, nikakuja hapa kukuongelesha kama mama mwenye heshima.
Muulize.
Ukanitusi, ukanikejeli, ukaniambia mimi ni kero, ukaniambia kukaa na wanawake wengine si shida. Sasa umesikia huyu kijana mwenye uko naye ako na wanawake wengine,
Bwana, Bwana.
Shaanza kulia.
Ndio wanakula na yeye hiyo pesa.
ako na wanawake wengine, Ndio
Shaanza kulia hapa.
Na hata si yeye.
wanakula na hiyo pesa. Ni haki ulinifanyia, na hiyo Mungu ndio ina daktari inakurudia. Ni haki kweli?
Hello, hello guys, welcome to Msafiree Show guys, kama kawaida mnajua kenye tunafanya guys. So tunajua finally tumeleta daktari maze. Juu Jackson anatusumbua hapa hivi, anatuchunguza chungusha hivi na sisi hatutaki hizo mambo. Yeah. So daktari uko aje?
Yes, niko salama. Nimewasili. Na kama vile nilikuwa nimewaambia mimi nikifanya kazi, watu wenyewe wanajitokezanga tu wenyewe hata hujui wanatokea wapi.
Wamejitokeza ukweli tumeona, si hata umeona.
Daktari, asante sana kwa kukuja. Venye ulisema wamejitokeza na akajitokeza na kiburi sana.
Okay.
Nimemuuliza tu kwa uzuri, nikamwambia wanipee title deed, akatudanganya sijui ni msichana wake ako nayo, kuta msichana hana. Tukamwambia tutupee title deed. Amenitusi, amenitusi, lakini nashukuru kwa hapa daktari.
Tumemwambia tupe title deed ama uende uuze hiyo shamba walete hiyo pesa yake. Alafu kuna pesa nyingine iko kwa account hiyo amesema haizi tuma. So sijui utaanzia gani, ni pesa ama ni title deed? Si ndio bora upate zote, si ndio?
Ni bora nipate zote.
Najua wakati nimepiga darubini, title iko. Hata hiyo naweza siwezi toka hapa bila hiyo title deed. Hiyo iko karibu. Lakini ndio huyu.
Ndio huyo kijana.
Habari. Habari ya wewe?
Nzuri.
Uko salama.
Niko salama
Nimeona umewasili.
kabisa.
Umeelewa chenye imekuleta hapa?
Unatakaje? We sema unachotaka.
Kwa sababu wakati naangalia mambo, kuna vitu ambazo uko nazo ambazo ndio umekuwa na vitu mingi za ambazo ulikuwa umepanga, lakini kati ya vitu mingi ambazo ulikuwa umepanga mingi zishaharibika.
Wapi?
Tuki iko
Mambo yangu iko sawa daktari.
Hakuna mambo iko sawa.
sawa.
Mambo yangu iko sawa.
Hakuna.
Sawa.
Daktari, fanya maneno.
Sawa sawa.
Arudishe.
Ikuwe sawa isikuwe sawa, kuna vitu ambazo uko nazo ambazo hauko, yani hauzimiliki kwa haki.
Daktari, enda haraka haraka. Sema kile ambacho unataka.
Kuna vitu ambazo uko nazo ambazo haumiliki kwa haki na ni za huyu mwanadada Lilian.
Ah.
Sawa sawa.
Na anataka kuiba.
Na unaongea kwa kiburi na unaongelesha daktari hivyo.
So na tukianza nataka nianze na title deed kwa sababu najua iko karibu.
Mgani huyu? Chukua.
Na pesa daktari iko wapi?
Alafu pesa. Habari ya Helen.
Nzuri.
Umesema huyu ndio bwana.
Ndio.
Unamwamini kabisa kabisa kabisa.
Ndio.
Yeye ndio kila kitu.
Ndio.
Huyu ndo daktari wenyu.
Anaitwa Jackson. Jackson, sasa pesa za huyu mwanadada mbona unakula tena na mwanamke mwingine?
Unataka nikujibu?
Tena kula na mwanamke mwingine.
Daktari,
Unataka nikujibu?
daktari,
Yachemuka.
Oh, kwa hivyo mnaamini hizi vitu zinasemwa hapa?
Tunaamini. Tumeona huyu daktari sana, acha nikwambie tunaamini.
Mnaamini? Ni sawa basi.
daktari,
Unajua
Usiamini hawa watu babe.
daktari, kwa hivyo pesa yangu hawakuli na Helen tu, kuna mtu mwingine?
Babe, usiamini hawa watu. Hiyo ni uongo. Hiyo ni uongo.
sasa wacha nikuelezee.
Wameshatengeneza na daktari wanataka kutuharibia. Wewe ukisikiza shida zako.
Nyamaza daktari aongee.
Hebu kuja kwanza muongee na daktari.
Usiwasikize.
Wewe kuja hii side.
Title.
Kuja ukae hapa. Hivyo.
Title deed iko karibu. Lakini pesa kuna mwanamke wanakula nayo hiyo pesa.
Sikia huyu.
Sasa hiyo ninataka niende step by step.
Na mnaamini?
Step by step. So nikisema step by step itamaanisha kwa sababu title iko karibu, hiyo ndio nataka nianze nayo saa hii. Siwezi toka nayo hapa bila. Alafu mambo ya pesa kwa sababu bado tuko na muda, nianze kuishughulikia kwa sababu haiwezi toka bila huyu mwanamke mwingine kukuja hapa.
Oh, pesa.
Pesa sasa lazima mwanamke mwingine akuje
Oh.
Aya.
hapa. Na chenye anasema anajua.
Nasema anajua, hata anajua mwanamke na ako mbali kidogo saizi hayuko.
Daktari, sijui, hakuna kitu najua.
Anajua.
Hakuna kitu najua.
Anajua, nyamaza.
Kwa hivyo we ukizungumza
Mwizi wewe.
Huyu ndo alikuwa nataka tuite baba huyu.
kuwa makini sana.
Helen.
Mwizi.
Kijana mdogo huyu.
Helen,
Naam.
Babe, usimsikize.
habari ya wewe?
Nzuri.
Usimsikize.
Huyu mwanaume wako analalanga kila siku nyumbani. Anakuambianga ameenda kazi, kwa nini anaendanga night shift siku moja, siku moja kwa wiki?
Ni kweli huwa anajua hustle zake, huwa saa zingine huwa yuko kazi eh.
Na si ni kazi. Zingine zinakuja usiku.
Kazi anaenda kukulana huko.
Ni wewe ndo anakukula?
Anakulana, anatumia pesa zako kubebewa akili.
Ni wewe ndo anakufuata?
Muone kiburi ona vile
Kubebewa akili na nani?
Wewe ulishashindwa kutumia akili, nyamaza.
imeshuka sahi. Hakuna wewe, nyamaza wewe, malaya wewe, na uko na bibi na
Wewe kijana nyamaza. Daktari.
Umekuja kubomoa boma hapa, si ndio?
bado uko na bibi mwingine. Na nitaibomoa ishe, acha nikwambie.
Hautaweza. Haubomoi.
Mwizi wewe, rudisha pesa.
Unajua bado uko na kierehere.
Umebomoa mingi lakini hutoboi.
Nakwambia utarudisha.
Bro tulia.
Wewe nyamaza, uko na kierere. Acha daktari afichue ambayo umeficha.
Oh. Sawa basi, si mimi niko hapa.
Sasa
Mimi niko hapa.
Fichua yote yote daktari.
Tungoje tuone. Mimi si niko hapa.
sasa Jackson. Jackson?
Jack.
Yes, Jack, yes.
Jack. Eh.
Nimeshukuru sana. Na najua unajua chenye naongea.
Karibu.
Sawa sawa.
Ni uongo, hata unajua.
Anaongea anajua chenye.
Umeletwa kuharibu ndoa yangu, si ndio? Hmm?
Unajiharibia mwenyewe.
Yaani unajaribu tu kutengeneza mambo, mambo inakuwa sawa, watu wanatokea. Hmm?
Sasa kabla hatujaenda mbali.
Lili, hawa ni watu unatoa wapi?
Wewe achana na Lili, rudisha pesa zake.
Nyamaza.
Sasa mambo zenyu za nyumbani unatuletea huku, si ndio?
Wacha huyo.
Hapa watu ni Wakristo.
Ulikuwa unasema unaitwa Ella. Ella kuja ukae nafasi ya nani hapo?
Watu ni Wakristo huku.
Gani?
Acha Lili akuja akae hapo mahali huko.
Sawa.
Hivyo
Sasa Jack, nilikuwa nakuelezea kwamba hizo mipango zote mpaka za kupea wanawake mimba alafu uende usacrifice ndio upate magari.
Ndio mtaongea vizuri.
Hiyo mipango yote ishajulikana.
Nani anajua?
Na nishaweka block, hakuna kitu ambacho kitafaulu. Hata ukijaribu kuendea wengine haitafaulu. Sasa hiyo kwanza toa kwa akili. Unajua chenye namaanisha. Alafu ya pili ni kwamba tukienda shughuli ingine ya vitu ambazo unamiliki ambazo sio zako, unamiliki bila haki, pia nazihitaji.
Si useme ni nini?
Na tukienda kwa ufupi, hiyo ni title deed.
Sema ni nini?
Na kuna
Na pesa.
Na si ni mimi nilinunua, iko kwa jina ya nani?
Unaona pesa yenyewe.
Ulinunua na pesa za nani?
Ukisoma jina ni ya nani?
Unaona pesa yenyewe.
Ulinunua na pesa za nani?
Jina inasoma nani?
Pesa ni za nani? Hiyo ndio swali.
Oh, hata unaweza zungumza.
Nitajibu. Natumia pesa za mwanamke mwenzako.
Lakini ujichunge.
Nijichunge na nini?
Ujue uko kando yangu.
Sasa utafanya?
Wewe
Jaribu. Hey, jaribu.
Ona mwanaume mwenye umeoa anataka
Ona huyu.
Hey, jaribu.
kupiga wasichana. Helen.
Nitawa exchange mpaka lini bana?
Wewe ujue nakungoja, nakungoja.
Unajua mtaanza kupigana.
Jaribu.
Na ukiendelea,
Utafanya?
Sasa Jack, tafadhali naomba
ukiendelea,
Hebu niambie.
Jackson.
Jack tulia.
Daktari anasema ukweli.
Jackson tulia.
Jackson,
Maza usikize daktari.
unamwamini?
naomba uheshimu.
Si unaona sasa akili zenu?
Huyu bro,
Hebu heshimu
Unaona
huyu ametumwa.
daktari.
akili zenu penye iko?
Kiza, unaona daktari ametumwa na Mungu bro kutuambia hizo mambo zote.
Mungu mgani?
Ametumwa.
Mungu.
Wewe unajua kuna vitu.
Hawa ni wakina Wanyonyi, wakina
Unajua unaamini vitu zingine wewe.
Nanyonyewa gani?
Jehova Wanyonyi.
Unaamini vitu zingine.
Mnaamini nini?
Jehova nini?
Unaamini vitu zingine
Wewe unaamini vitu zingine.
Ni nini ya kuamini?
Daktari sijui mpeka punishment kadogo ndiye ajue ama ni
Ama pia amepeleka huko.
Mimi
nini?
Wewe pia umeingia huko.
vile nimelelewa siwezi nikaamini na mtanitishia.
Baadhi wewe pia umeingia huko. Wewe pia umeingia hivyo.
Hamnitishii.
Na unajua huyu anaongea sana kwa kiburi na unaongelesha daktari na kiburi sana.
Sasa daktari mgani hapa?
Hata kama utuheshimu, heshimu
Si anitibu.
Sasa Jack,
daktari.
Kwani mimi ni mgonjwa? Yeye ni mgonjwa? Nani mgonjwa hapa?
Jackson tulia.
naomba hivi, naomba hivi,
Nani mgonjwa?
Tulia basi bro, tulia.
naomba hivi tafadhali. Hata kama uniheshimu kama daktari, at least niheshimu kama umri, sawa sawa.
Nakuheshimu nini?
Niheshimu umri yangu, sawa sawa.
Babe,
Hebu tulia
Na
tulia
tusikie.
kuomba,
kwanza.
Wacha tumsikize.
sawa sawa. Na kuomba, na kuomba utulie hivyo na chini na kuuliza unijibu.
Na msimuamini.
Na kama kuna ukweli tafadhali naomba hiyo title juu naona haiko mbali. Pikipiki zilikuja mtoto yangu, chukua pikipiki aende hizo vitu alete hapa, hiyo title deed. Urudishie huyu mwanadada Lydia tafadhali. Alafu baada ya hapo kuna vitu ambazo nitakusaidia kwa sababu hata ana azai.
Umeona si uongo? Azai.
Na hiyo nitakusaidia.
Huwezi zalisha.
Ni kazi, hiyo ni shughuli ambayo nimesaidia watu
Huwezi zalisha.
Sasa mnataka nilete watoto hapa ndo
wengi.
Unataka kumsaidia azae pia.
mjue na nazaa, si ndio?
Maana imefichuliwa.
Unataka kumsaidia azae daktari.
Ama mnataka nibebe mimba?
Mtu anataka
Mwanaume mnataka
Asimsaidie,
kuoa watoto wa wenyewe
abebe mimba.
asimsaidie.
usimsaidie kuzaa. Acha
Helen.
Huyu si atapea watoto wote wake kafara.
akae hivyo.
Mtu wa kutoa tu kafara.
Simsaidie, simsaidie hata.
Tulia tuambie, tulia, tulia
Tulieni basi.
Acha ibaki hivyo.
tuambie.
Sasa ndio maana nakwambia kama uta cooperate na sisi
Nyamazeni daktari azungumze.
Rudisha title.
na chene chochote cha tunasema, kama uta cooperate kuna vitu mingi nitakusaidia.
Kwa sababu mtu rika yako saizi nafaa ukuwe na familia. Mtu anakwe,
Mwambie.
Na niko nayo
si ndio?
Hapana, si sisi wako.
familia ya vijana wawili wakubwa, ambaye mdogo ashaoa, mkubwa ndo akili haifanyi.
Si sisi. Si sisi. Wako. Wako, tafuta wako.
Wewe ndio uko na akili.
Tafuta wako.
Mkubwa anazungushwa na wanawake hapa pale hapa pale, anawekwa fitina kila wakati.
Tafuta wako. Tafuta wako. Tafuta wako.
Daktari,
We pia fikiria kama ndugu yako mdogo,
Tulia basi bro.
Siwezi kuwa mwizi.
jaribu hata kuoa.
Tulia.
nyamaza.
Siwezi kuwa mwizi hivyo.
Tulia, tulia.
Mimi si mwizi.
Daktari, daktari huyu mtu ako na kiburi.
Mambo itachemuka hapa saa hizi bro.
Ishachemka.
Na kwa kazi zako huwa naona yenye unafanya na ni kazi mzuri. Sijui umfanye ajikune kune ndo apunguze hiyo kiburi.
Akule nyasi.
Anakudharau sana huyu.
Akule nyasi.
Ajikune kune atoe ukweli, aache
Yaani mnaamini haya yote?
Akule nyasi.
uongo huyu daktari.
Wewe ngoja itakufanyikia ndo utajua ni ukweli.
Mnaamini?
Ama uweke kachura
Oh, kwa hivyo unaniombea
Babes,
hapo.
mabaya.
unyamaze.
Maisha
Babes, unyamaze.
Wewe sio mazuri wewe.
imekulemea, sasa unataka
Wewe unataka arudishe
Ebu
kufa nami.
ama utaki?
ngoja, ebu ngoja.
Ah, sawa.
Ebu nyamaza. Sasa hiyo unajua pia unaongea nyingi mpaka sasa pia mimi unanikoroga.
Zungumza basi. Ah, nishatulia.
Hiyo daktari amesema kuwa zai ni ukweli, hata mimi najua tulishaenda hospitali najua. Sasa hii story nyingine, hii pesa unakula na mwanamke gani? Mimi hiyo ndo nataka kujua.
Kama daktari amesema kuzaa ni ukweli na mlienda hospitali, je, mwanamke pia ni ukweli?
Rejesha pesa. Rejesha pesa. Kama amesema hiyo ni ukweli, kumaanisha ni ukweli.
Ah, kwa hivyo
Nataka kuuliza Helen.
Rejesha hiyo pesa.
hata wewe sasa
Helen.
Helen.
umechukua.
Rudisha pesa.
Rejesha pesa.
Sasa wewe ni wao.
Regesha pesa, regesha pesa.
We rudisha pesa.
Wewe ni wao.
Mi sasa mimi sasa sikuamini, regesha pesa.
Ah, na sikiza, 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 sikiza. Mimi na wewe si timu moja.
Hakuna cha timu
Regesha pesa, pesa
Kwa hivyo uko na
hapa.
iko wapi?
timu ingine.
Hakuna cha timu hapa wewe, rudisha pesa za wenyewe.
Pesa iko wapi?
Ukweli ifanyike.
Nijibu, nijibu. Nataka tu nijue.
Mwizi wewe.
Bro.
Ukweli ifanyike.
Hebu
Uko kai timu ingine, si ndio?
Ukweli ifanyike.
Wewe ni bwanangu. Sasa nataka regesha hiyo pesa.
Ah, sasa mi ni bwanako.
Nataka hiyo pesa, regesha pesa.
Alafu ni nini umesema na mi ni bwanako?
Pesa, lete pesa.
Jack.
Kuna kitu nilikuwa nataka kuuliza Mama Eric kwanza.
Mimi nilikuwa nataka kuuliza Helen.
Muulize.
Ulinifanyia mabaya, mkaniletea wasichana airport, nikakuja hapa kukuongelesha kama mama mwenye heshima. Ukanitusi, ukanikejeli, ukaniambia mimi ni kero. Ukaniambia kukaa na wanawake wengine si shida. Sasa umesikia huyu kijana mwenye uko naye ako na wanawake wengine.
Bwana, bwana.
Shaanza kulia.
Ako na wanawake wengine.
Ndio wanakula na yeye hiyo pesa.
Shaanza kulia hapa.
Ndio wanakula na hiyo pesa.
Na hata si yeye.
Ni haki ulinifanyia, na hiyo Mungu ndio ina daktari inakurudia. Ni haki kweli?
Hapana, kuishi na wanawake wengine hakuna shida. Hata mimi niliishi na wanawake wengine kwa boma ya mume wangu.
Shida ni gani?
Ndio. Shida ni kuwa kwa nini anakula pesa na mwanamke mwingine na mimi aniambii?
Mbona unalia?
Si amlete huyo mwanamke tukae wote.
Kwani unawaamini wewe?
Si tukae wote.
Unawaamini? Ah, nijibu, unamwamini?
Ambaye
Huyu ni
Aya,
Daktari, sikiza.
Mungu, si ndio?
sawa, sawa, sawa.
Huyu ni Mungu.
Nyamaza, nyamaza.
Nakuamini wewe, lete pesa.
Aya, daktari.
Lete pesa.
Leta pesa bro na title deed. Si ndio daktari kwanza?
Sasa ndio nimekwambia hiyo pesa vile unajua mwanamke pia ni watao na wameshikana akili. Sasa haiwezi toka bila hiyo mwanamke. Sasa ndio maana nimekwambia kitu cha kwanza lazima tuanze na title. Hiyo ndio tena nimekwambia siwezi toka hapa bila hiyo.
Oh, tunaanza na title ndio pesa baadaye.
Hiyo haiwezi toka, siwezi toka hapa bila hiyo.
Juu hakuna huyu mwanamke
Kwa sababu ya mwanamke mwingine lazima akuwe ndio hiyo pesa.
lazima akue, si ndio? Sawa.
Nataka kama ni discipline wa discipline wote.
Sawa daktari.
Lakini hiyo sasa title lazima nitoke nayo kwa sababu anapanda inaitwa nini pikipiki dakika 10, 15, 20 atakuwa amerudi hapa. Sasa mtoto wangu Jackson, si tupeleke mambo fupi fupi.
Nimesema uniite Jack.
Mbona usi Jackson bado ni jina yako?
Hapana, mi ndio najua jina yangu bana. Mi ni Jack. Eh.
Jackson ya kudanganya
Helen, uko na mtoto mwenye analia hata akiitwa jina yake.
Hata umeshaelewa, uniitwe jina yako sio yako, lakini umeelewa message. Tafadhali.
Daktari, unapoteza muda. Kama we ni daktari, kama hizo vitu zote unasema ni ukweli.
Aya, fanya hivi.
Sasa mnangoja?
Tunangoja ulete title deed. Hiyo ndo tunangoja na
Mnangoja nini?
Amekutuma uende.
urudishe pesa.
Ama ufanye hivi bro.
Kwani hamkusikia?
Ama hiyo title deed basi kama hutaki kuleta, leta pesa yenye inatoshana na hiyo shamba yenye mlinunua.
Sileti. Sileti chochote.
Hiyo title deed.
Daktari.
Ama ushamaliza yote, hata hauna.
Sileti. Nyamaza, sileti.
Daktari,
Daktari amesema iko.
daktari, unasikia venye huyu kijana hakuheshimu, venye anakudharau mbele yetu wote.
Kama daktari amesema iko basi iko.
Kweli Jackson, unadharau paka daktari.
Nyi mshakorogwa akili.
Tumekorogwa.
Mshakorogwa akili.
Ni ukweli.
Daktari mgani?
Wenye ulikoroga.
Unaona amekataa. Unataka daktari amfanyie nini sasa? Wewe ndio utachagua, unajua wewe ndio unafaa kupewa command.
Jackson. Ama sijui Jack ama sijui unajiita nani.
Jack. Jack.
Leta na uheshimu daktari. Hii ni mara ya mwisho. Utaleta ama uleti?
Ni nani naheshimu hapa? Kuna mtu wa kuheshimu?
Toa pesa.
Oh, unamdharau? Bado unamdharau.
Mshakorogwa akili. Si umekorogwa akili?
Mara ya mwisho unaleta ama uleti?
Kwani nilikwambia shule ingekusaidia ungekuwa mbali sahi.
Kwani wewe umesoma?
Daktari.
Haya.
Sijasoma lakini akili yangu huwezi linganisha na
Wewe umemalizia class 8 unakuja kuambia huyu mwenye amemalizia form 4.
Na mwenye namlea na namlisha daktari.
na niko wapi?
Yes, yes.
Niko wapi sahi?
Sikiza.
So daktari, huyu msichana so ako innocent, hakuna kitu yenye ako nayo eti mama daktari huyu. Huyu ana, si ndio?
Kelewa.
Ako free. Ako huyo ana neno.
Oh, huyu. Tulia.
Ana neno ni huyo mwanamume, ni huyo Jackson.
Mm.
Jack.
Anajaribu kujiundia maneno.
Oh.
Na hata kama ulifanya vizuri mtoto yangu ukamleta, kwa sababu kama ungemleta sasa angewaambia mtafute, lakini ukafanya juhudi, wewe ndio ulimtafuta.
Mm. Eh. Mm. Eh. Mimi ndio nilimtafuta nikamleta.
Lakini sasa ndio maana sasa hajui cha kusema.
Mm.
Hata angetamani kuwekelea mwingine, lakini sasa hajaona wa kuwekea lawama.
Mm.
Lakini sasa uzuri ni kwamba niko hapa na nimempea muda yangu ni ya kumexplainia kama kuna nataka anajitakia mazuri, yeye afanye vile tunataka, naenda aishi vizuri, si ndio?
Mm. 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 Mm.
Makosa inafanyika, lakini sasa kukataa kurekebika ndio shida.
Mm.
Kukataa kurekebika ndio shida.
Helen, we ni mkora sana. Na nimeona kwa familia yenu wote we nini wakora. Na huyu Jack.
Helen sasa najua ana regret vibaya sana.
What goes around
Sana.
Juu ule ndio ako na kila kitu.
comes around.
Wapi?
Kitu yenye alinifanyia, daktari, na kuomba nipe tu command huyu mtu apanishiwe.
Wapi?
Juu vitu wenye alinifanyia si fair kabisa.
Mm.
Daktari, nimekuomba.
Mm.
Sawa, huyo unajua nikibembeleza mtu sana hata unaonekana mjinga.
Mm. Mm.
Yes.
Unajua, unajijua,
Na amekudharau sana.
Mm.
unajijua.
Umesema nataka afanye nini?
Ajikune kune hiyo uongo yake na hiyo madharau yake na kiburi yake.
Unataka ajikune?
Eh, ajikune na ache uongo.
Sawa sawa.